Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ya kwake Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake ambaye ni Shakib. Hapa unaona akiwa akisikiliza bwana ngoma ya Mbosso Daise na mtazalisha simu za usiku punguza, maana unahatarisha.
Kanjaza kancho baya adhalisha sikupungu hatarisha moto kungu nishakosa.
Aise, aise, anasema ameshamsahau na anakumbuka tu lake jina kidogo angalau sijui nini nini. Aise, ngoma fulani hivi kali naipenda sana, anaitwa Mbosso Khan, tajiri wa mahaba, wanasema muhindi wa kusini. Haya bwana, kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa ya Zari Boss Lady pamoja na huyu mwanaume wake Shakib Cham. Walikuwa wakienjoy, wakiraraha, wakifurahi. Unajua zile maisha ndo haya haya bwana, maisha ndo haya haya, na tunaishi mara moja duniani, tukifa turudi tena. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kufurahi, unapopata nafasi ya kuenjoy, unapopata nafasi ya kuona mwenza wako, basi hakikisha unafurahi kweli kweli. Kuna video hapa, hebu nadhani tuiangalie. Alafu yakaja akasema, mama aoni aibu huyu jamani, haya mambo sawa, achie kina Paula bwana. Naona bwana. So huyu hapa anasema Zari Boss Lady haoni aibu, vitu ambavyo anavifanya ni vya kina Paula, lakini wanashindwa kuelewa kwamba mapenzi ni kuenjoy. Huyu akaja akasema ila bongo nyoso bwana. Kwa hiyo mtu na umri ukienda tu asifurahie maisha yake jamani. Anasema asifurahie mapenzi jamani, mnaboa bwana. Love is all about childish. Huyu akaja akasema washamba tu, eti mwachie Paula. Huyo Paula mwenyewe anashare na mama yake. Huyu akaja akasema mapenzi hayana umri. Mie mwenyewe ukinikuta na babu langu la miaka 70, sharti malavidavi tu yawepo. Anasema mama Frank Karim, akamtagi pale rafiki yake naona. So huyu hapa anasema kwamba mapenzi is all about childish. Mapenzi is all about love, kujikea, kucheza cheza na nini. So anasema mapenzi hayana umri. Ye mwenyewe ana mtu wake ambaye anadai ni babu mwenye miaka 70, lakini utakapowakuta kwenye engo zao wanasema malavidavi kama yote, mabusu makisi kama yote, kufurahia. Hiyo ndo raha ya mapenzi. Mapenzi maana yake ni kwamba moyo wako unaupa burudani. Sio unakuwa na mpenzi wako mnakuwa mnanuniana kama mko kwenye vita ya nne ya dunia. No, takiwa mapenzi ni all about burudani, kupendana, kufurahiana, kuchezeana, kuchekeana, vituko vya hapa na pale, ndo mapenzi hayo. It's all about burudani. Yakaja akasema mapenzi ukiazesha ni mwenyewe, hakuna raha duniani kama mapenzi, na hayo hakunyimwa mtu, maskini tajiri, wote wanapata kitu hicho hicho kimoja. Unaona bwana kwamba mapenzi ukiazesha basi ni wewe mwenyewe, lakini anakwambia duniani hakuna raha kubwa kama mapenzi, na hayo hakunyimwa mtu yoyote. Tajiri, maskini, wote wanapata kitu hicho hicho kimoja, mapenzi. Kwa sasa kwamba si bora huyu mbichi kabisa kuliko yule Mtanzania aliyechukua kibibi cha miaka 60 na hela hakina. Kwamba si bora huyu mbichi kabisa kuliko yule Mtanzania aliyechukua kibibi cha miaka 60 na hela hakina. Okay, maana yake hapa anazungumzia yule kijana mwenye miaka 27 aliyechukua bibi wa miaka 60. Huyu hapa anasema kwamba na hela hana, lakini yule bibi pesa zipo kwa sababu inasemekana kwamba ana fremu mbalimbali za maduka na nini, kwa hiyo pesa ipo. Pesa ipo. Yakaja akasema kwamba nifanyeje jamani? Anasema kwamba na mimi niokote lishangazi kama hili jamani, da kusali ama tukaroge. Watu wanataka mashangazi, watu wanataka watu ambao kidogo umri wao umeenda, umri wao mkubwa, ili wapate mahela, wapate pa kutokea na nini, najua zile. Ya. Watu sasa hivi hamna mtu anapenda maisha kidogo ya kukaza. Kila mmoja anapenda mseleleko. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Vijana tafuteni pesa bwana. Maisha ya mseleleko haya bwana ni mabaya, kwa sababu kesho na kesho kutwa inakuwa ni shida. Mwanamke yule anakunyanyasa, anakufanyaje, najua zile. Kwa hiyo lakini ukiwa na pesa yako kidogo, walau heshima inakuwepo.
Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba how do couples do this? Anasema kwamba I tried with my boyfriend but I just couldn't stop laughing. Anasema it is just a lot of work. Ati nichukue video nikitembea au nikikalie chali yangu, kwamba au nikikalie chali yangu we. Unaona bwana. So hapa anasema hivi jamani, ni hizi couple zinafanyaje hizi video mpaka inawezekana? Kwa sababu yeye anasema amejaribu na boyfriend wake lakini ameshindwa kuzuia vicheko. Anasema kwamba ni kazi kwelikweli. Anasema eti nichukue video nikiwa natembea basi kidogo, alafu hapo kidogo hapo kaa hivi na hivi, fanya vile na ni kazi kwelikweli. Lakini ndio hivyo, ukisha kuwa star unaona ni kawaida. Ukisha kuwa star ni kawaida, lakini kama unakuwa unazichukua hizo video alafu huna pa kuzipeleka, hapo ndio inakuwa ni kazi. Lakini kama ukiwa star, maana yake hizo video zina kusaidia wewe watu ile attention kuwa kwako kubwa kwa watu na nini, unajua zile kwa watu wanakufuatilia. Kwa hiyo maana yake, lakini kama hauna pa kuzipeleka unajirekodia tu mwenyewe, hapo ndo unakuwa unahisi da, mbona kazi sasa hii, naona bwana. So yeah, watu wameshazoea Zari the Boss Lady yuko kwenye game na hayo mavideo video muda mrefu sana, kwa hiyo kwake yeye ni kawaida. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wamebaki yeye na Wema tu, mambo ya aibu haya. Yakaja akasema Zari ana bonge la mwanaume hadi raha. Kwa sababu kwamba tutafuteni pesa tu, haya mambo yote hayana umri. Yakaja akasema hapo chacha, watafute pesa kwa kweli, mapenzi umri hayana. Umwache Zari the Boss Lady aishi vile atakavyo. Kwa sababu kwamba pesa ukiwa nayo maumivu yasikii sana. Alivyotendwa la Diamond Platnumz angekubali kumsamehe, wangesema tena akajipendekeza. Haya, kaamua kufanya yake tena, anamuiga Diamond Platnumz. Sasa sijui afanyeje. Kwa sababu kwamba bongo tatizo raho roho mbaya zinawapeleka puta shamba ya kutotembea na kupenda kujilinganisha na fulani, ndivyo wanavyofanya. Sijui maana gani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.